Well, picha hizi za Zari the Boss Lady akiwa na mume wake Shakib, ambapo inaonekana wamehudhuria katika moja kati ya harusi Uganda, zimewavutia watu wengi kweli kweli kupitia katika akaunti zao za Instagram. Na hii ni baada ya Zari the Boss Lady kuiposti hizo picha then na kuandika hivi: "Best part about going home Uganda is attending weddings, something I don't do in South Africa." Akaandika "Diaspora life isn't that good." Sio, unanielewa? So akimaanisha kwamba moja kati ya kitu kizuri ambapo anapokuwa anaenda nyumbani Uganda ni kuhudhuria katika harusi, na ni kitu ambacho akiwa South Africa hawezi kukifanya, sijui unanielewa. Akaandika kwamba diaspora's life isn't that good, yani maisha ya ugenini huaga sio mazuri kiivo, sijui unanielewa. So hizi picha ambazo unazoziona ambazo yuko yeye pamoja na mume wake Shakib ambapo wamehudhuria kwenye hiyo harusi zimevutia watu wengi sana. So nikisoma hapa comments za mashabiki zao walichokizungumza, Shakib kwanza alikuja ka comment akaandika "With my everything moment in special." And then kuna shabiki alikuja akaandika and then kuna huyu mwingine alikuja akaandika "You guys out did not bring the groom, beautiful." Yani akiwa anamaanisha kwamba nyie mlivovaa katika hiyo shughuli ya harusi mmependeza kulikoni hata hao maharusi wenyewe. And then Zari alikuja kuona kama vile kujifunika kama vile anaona aibu fulani hivi. Nyingine aliandika "Is how your husband eyes on you in the last slide of me." Last slide for me, yani kwamba kuna picha kama hiyo ambayo unaiona hapo kwenye screen yako, jinsi Shakib akiwa anamwangalia Zari, ni moja kati ya picha pia ambayo imewavutia watu wengi kweli kweli. Hivi nataka kujua swali moja, kitu kimoja by the way. Umeshawahi kwenda kwenye harusi and then ukakutana na mtu ambaye amependeza zaidi kulikoni maharusi, na huwa inakuwaje hii? Ni anakuwa anaonekanaje huyu mtu, kama vile amepania hiyo harusi au inakuwaje? Kwa sababu ukiangalia hii slide ambayo nimekuwekea hapo, hiyo picha ambayo inamuonyesha Zari akiwa yuko na bibi harusi and then Shakib akiwa yuko na bwana harusi, it is obviously kama wao ndo wamependeza zaidi kulikoni hata hao maharusi, most especially bwana harusi. Ukimwangalia bwana harusi suit aliyoivaa, alivyovaa hajapendeza sana kama vile Shakib, sio unanielewa? Yani wamependeza kulikoni hata hao wasimamizi wa bibi harusi na bwana harusi. Hivi hii inakuwaje ukitokea kwenye harusi au shughuli and then ukute wewe ndo umewafunika watu wote? Watu waga wanaitafsirije ile? Ni kama vile umepania au imekaaje? Hebu niambie hapo sehemu ya comments. Mimi naitwa.